Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Utasikia Shikadabu ndo kufanywa mambo. Shikadabu, Shikadabu, kila pale Shikadabu. Shikadabu ndo kufanywa mambo. Lakini maeneo haya mengine hakuna. Ashaletwa kansela, ashaletwa hapo karibu mara tatu. Kija tu asema watu tachimbwa shimo, kutachimbwa shimo wapi? Kuna shimo, hebu cheki barabara yenyewe hiyo. Imejaa barabara yote injaa huko. Maji yanjaa, cheki. Haya maeneo Kona Mpya. Haya mtu atakuja kweli. Haya maeneo ya Kona Mpya. Maeneo ya Kona Mpya. Total yenyewe sasa imefungwa hii. Gari haziji. Cheki vile kumejaa. Paka bakery ndani, bakery yenyewe ndani huko. Bakery ndani. Kona Mpya paka Katoliki yote imefunga. Na hii barabara ilijengwa juzi, barabara ilijengwa juzi tu. Ilisetiwa juzi tu. Imefinika paka kokote. Mtaa mzima maduka hayafanyi kazi haya. Kwa sababu ya nini? Maji, watu hawatembei. Wamama na watoto wao wapata tabu. Haya maeneo ya Likoni. Tumefika Likoni hapa. Mwanzo wa Kona Mpya mpaka Likoni tumefunga hivi. Tumefunga. Oh, imejaa. Na haijapiga basi. Je, ikisema yapiga. Haya maeneo ya Kindunguni, nyumba zote hizo zimefunga na maji, nyumba zote hizo maji yanaingia mtaani, zimefunga zote na maji hizo, funga zote na maji. Huyu wa huku naye amejaribu, lakini ukisikia jambo limefanywa sehemu za bofu huko Likoni peleleza na mambo na vikundi vya kina mama, mambo ya vikundi na kina mama, lakini hawana vision kama ile ya makansela wa bara. Makansela wa bara yeye wakati wabuni, akibuni kitu ndio akifanye na chaweza, lakini
Na kuaminishia Bashatire, kijana wa Mwandoni, ulelewa Mwandoni, unajua kila kona ambapo kwamba inaathirika na maji.
2027.
Na kuomba Bashatire, kiti tutapata Mwandoni 2026, kwa sababu wewe ni kijana wa Mwandoni, twakuomba utembelee Mwandoni harakani nyuma kwa Baba D na kwa balozi wetu J, uje tuangalie itakutusuluhisha itakuwa vipi.
2027.
Bashatire tunakuaminia sana, na William Ruto tunakupa tena tano tena kwa mambo uliyofanya.
Eh?
Sawa, tunakupa tano tena Ruto, hakuna mwingine atakayeingia katika upresident tena hapa Kenya. Tunakupa wewe kijana wetu Ruto.
William Samoei Ruto.
Na nakwambia tena Bashatire, uje baba, uje tuangalie vijana moto tunaumia na maji bana. Leo
Njoo hata kama leo Jumapili ofu leo, njoo leo.
njoo uangalie mwenyewe. Tafadhali nakuomba mimi Baba D, kama wanijua kijana wa Mwandoni, mzaa Mwandoni, tukujua sana na wewe wanijua sana. Tafadhali hapa kwa J mjomba J Balozi Mwandoni hapo, tafadhali tutakupa kura zetu kulingana na heshima yako na unyenyekevu wako na kutembelea watu vijana wa Mwandoni. Wewe ni mkazi wa Mwandoni bana, lazima uje utembelee bana, kiti ni chako, tutakupa safari hii 2027 inshallah, uwezo wa Allah. Sina lingine la kuongea, tafadhali.
Bashatire oe!
Oi.
Unaona vitu kama hizi ni vitu zile zinatakikana watu wa community, mtalaumu county, lakini watu wa community ndio mnatakikana mushirikiane, hizo nyumba zitobolewe ili drainage system yenu.
Maneno kwa nikiwaambia leo nawachukulia live, mwangalie maji vile yanapokuja. Sawa, kule ndo kwetu kule. Umeona? Kule ndo kwetu. Sasa maji yanakuja na huku. Ona? Hii ndo njia maji yanakuja na huku.
Leo nataka niwapeleke muone ukweli wa mambo. Nikwambia maneno yangu huwa si maneno ya kichizi. Sawa? Sasa mengine yanapiga kona na hapa. Unaona hapa? Haya maji yapita, yanaingia na hapa tunduni, yakielekea kule kwangu. Twende tuyafuateni ya maji leo. Nataka tuyafate maji leo, mshuhudie kitu ninachokiongea. Hapa tunajaribu kuyafuata ya maji, tujue ya maji kweli ni hapa kwetu ama ni maji yanayotoka kwa majirani. Unaona hizi zote nyumba za majirani hapa kwa Mzee Baya. Nataka niwatembeze pole pole muone maji yanavyokuja. Sasa hapa kuna branch. Mengine yanatoka na barabara hii ya Sunlight kupita Masjid Arafat, yanakuja na hapa. Barabara pia iliinua juu. Mheshimiwa Mbogo alipoijenga barabara iliinua juu. Hakuweka drainage system, maji yanatoka na huku. Mengine nayo yanatoka na huku Marwa. Twende wapeleke pole pole sasa muone. Nawapeleka pole pole leo mshuhudie vitu ninavyoongea kwamba mimi si chizi, ni mtu najielewa. Unaona? Sasa kumepusa. Nadhani mmeshuhudia drainage system ndo poor, hakuna drainage system, kabla hazina drainage system. Maji yote yameelekezwa huku. Nadhani mmenipata vizuri sasa na mumeona shida inatokezea na wapi. Maji yote haya yanatoka huku juu. Ndiyo yanaelekea wapi? Yanaelekea kwetu nyumbani. Na ndio nikasema lazima tuweke mtu ambaye atakuwa na akili na busara. Kiongozi ambaye ataelewa kwamba maji si ya nyumba moja, ni nyumba nyingi. Na hili tatizo kilitatua huku tatua kwa nyumba moja. Sasa kwa vile pale kwetu kuko chini kumekuwa kama collection point. Pale pamekuwa nini? Collection what? Collection point. You see? Twashika hii barabara nyingine sasa niwaoneshe maji yanatokea wapi. Hiyo ya kwanza naonesha kwa kina Bezimba. Pale niliposimama pale kwenye kabro ndo barabara inaelekea kwa mamake Bezimba. Sasa tunakuja na hii sasa barabara hii. Sasa maji bado yanashuka. Tena maji yanashuka kwa kasi. Unaona kama hapa maji yanakuja kwa kasi. Hayo yote yanaelekea wapi? Yanaelekea kwetu kule. Nataka niwapeleke pole pole. Msiseme ati oh, huyu hapendi viongozi, Tiger Steak hapendi viongozi, achukia watu. Msichukii mtu bwana. Kuchukia kwani nakuzaa mimi au nakuumba mimi? Ngoja niwaoneshe leo. Ona. Maji yanakuja hivi. You see? Wameshindwa kuweka drainage system. Viongozi kama inabidi tuwatole mbali, hawafai hawa. Ona? Mvua imetulia sasa, naonesha vitu vya kiuhakika. Ona maji hayo. Nawapeleka mshuhudie pole pole, hata kama itachukua dakika 10, lakini nitaonesha mdogo mdogo. Twende pole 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 mpaka mtaelewa.
Hii barabara inaelekea Mshomoroni Cobra. Hii ni Masjid Arafat. Inatoka wapi? Sunlight. Hakuna drainage system. Sasa maji yote haya maji yakitoka huku ndio yanaelekea kule kwetu. Tiger Snake is a one bite.
Hii inaitwa Majengo Mvita, karibu na uwanja wa Joho. Kimelipuka hapa mvua, alhamdulillah.
Ha?
Ndio Darubini,
This is Uwanja wa Joho, guys. Hey.
uwanja wa Joho hii, Majengo Mvita. Majengo Mvita kumenyesha sana.
Hii ni Majengo Mvita jamaa.
Sasa siku hizi mvua tele, mvua tele. Tuktuk hiyo imekwama ya sukumwa hiyo.
Wewe dunga, angalia. Dunga futa ya mwana ni yeye. Hapana, hizi
Kidogo.
Safi sana mzee, safi sana.
Picheni sura.
Safi sana mzee, kaunti 001.
Tushawaambia tumechoka bro.
Maisha gani?
Wewe niambie.
Kwa mpaka ile kaunti 001, nitamechukua
Ah, nimechukua ile. Ile.
Mashua tunazoea miaka yote.
Ile.
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.